Asante sana mtazamaji wa KTN News, kipindi cha Dau la Elimu kipo hewani kama kawaida katika Jumamosi hii, ambapo hii leo basi ni siku teule ambapo tuko katika kituo cha St. Joseph's Retreat Center eneo la Karen jijini Nairobi, kwa hisani ya Kenya Education Fund, ambapo wanafunzi wamekusanyika hapa, wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ambao wanafadhiliwa katika masomo yao na hazina hii ya Kenya Education Fund. Wanafunzi hawa ambao wamekusanyika hapa hii leo tuko nao hapa na wamechangamka, ndio hawa. Ningependa nione makofi ya kilo ya kutukaribisha. Asante sana. Hawa ni wanafunzi ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali. Hii leo tukiwa hapa tunakusanya maoni yao, tusikie kwamba wao wamekuja hapa kufanya nini. Kenya Education Fund ina mambo yapi ambayo imewaandalia katika kipindi hiki, na ndiposa basi katika jopo langu ninaye Francis Ng'ang'a na ndugu jina lako nani ndugu yangu? Nifahamishe.
Dominic Mwasia.
Dominic Mwasia kutoka Kenya Education Fund, vile vile Francis Ng'ang'a kutoka Kenya Education Fund. Halafu tuko na mwalimu Rahab Githinji. Rahab, karibu.
Asante.
Hao wote tutashirikiana nao katika kufanikisha mada hii leo ambayo tunazungumza mambo kuhusu life skills, zile mbinu za kujimudu maishani, kwamba mwanafunzi pamoja na kwamba unasoma jiografia, kemia, fizikia na kadhalika, je, unafundishwa mambo yapi vile vile mbali na nje ya darasani, kwamba unaweza ukajimudu vipi, uhusiano wako katika jamii na kadhalika. Ndiposa Kenya Education Fund wako makini sana kwamba hawa wanafunzi wanaofadhiliwa na kupokea ufadhili wa kulipiwa karo na ada za shule wanaletwa hapa ili wajifunze mambo mengine zaidi. Ndiyo mada ambayo tuko nayo hii leo. Usibanduke kwenye kiti chako. Jina langu ni Franco Tieno na karibu. Kabla ya mengi yote basi twende kwenye Dau Mseto ambapo ni taarifa za elimu.
Mzazi anamlaumu mwanafunzi, mwanafunzi naye anamlaumu mwalimu. So tukiwa kitu kimoja, naona elimu ikiwa mbele.
Walimu na wazazi hawaendi njia moja, so hapo katikati mtoto anafanya nini? Mtoto anateseka na mtoto hawezi fanya vizuri bila hawa watu wawili kumshikilia huyu mtoto, ndio atafanya vizuri. Mwalimu aplay part yake na mzazi aplay part yake.
Ni tatizo ambalo limekuwa likichangia pakubwa kwa kudorora kwa elimu kando na ufukara.
Na hasa revision books imekuwa ni changamoto, maana vitabu hivi havipatikani katika shule. Tunavyonunuliwa na serikali ni course books only. Sasa imekuwa mzazi achangie katika kununua revision book, vitabu vya masomo ya ziada, na imekuwa ni changamoto, maana wazazi wengi wamekuwa wanalalamika hawezi kuweza kupata fedha ya kununua vitabu hivi. Kwa hivyo watoto wetu kufanya zile revision imekuwa kwao ni challenge na kwao ni shida.
Where people's needs are not well met, this contributing to poor performance.
Mimi leo hii watu walio hapa wanajua historia yangu. Kama sikuenda shule na nikasoma na nikasaidika nikafika mahali nimefika. Mimi nimesema mara nyingi, wakati waenda chuo kikuu nilichangiwa na wananchi na wakaweza kunisomesha university. Leo hii nasimama kama mjumbe wao na nimefika mahali ambapo in the country na kila mahali naweza simama nikasema jambo na watu wakasikiza. Education equates all of us.
Washikadau sasa wakiamua mkondo wa kuzika tofauti hizo na wakiwa na matumaini kuwa ifikiapo mwakani matokeo yatabadilika na manufaa kwa mwanafunzi kuonekana.
Tunapokaa kila mmoja, mwalimu aweze kuchukua nafasi yake muhimu ya kutekeleza wajibu wake.
Tunachanga pesa na tunawanunulia chai ya asubuhi. Mwalimu akienda shuleni pale, akifika shuleni chai iko pale ya kukunywa, na walimu wamejitolea kurauka by saa 12 mwalimu yule teacher on duty ako shuleni. By saa 12:30 classes zimeanza za upper classes.
Ni enhancing academic performance, guaranteeing the future of our children. Tumeamua leo hii baada ya kongamano hili tutakuwa tumeafikiana kwamba si kulaumiana, lakini ni kuambiana.
Idadi ya walimu pia ilitaja kama mojawapo ya changamoto zinazokumba shule nyingi, pamoja na mrundiko wa majukumu ambao wakati mwingi mwalimu hujipata kukosa kukamilisha silabasi, maamuzi ambayo Wizara ya Elimu iliombwa kuyashughulikia. Francis Mtalaki, KTN News, kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Basi karibuni sana. Basi fursa hii sasa, kabla ya yote sana, awali ya yote, ningependa kuwatambulisha wanafunzi hawa na nitawapa fursa wajitambulishe wao wenyewe. Wana kinasa sauti pale, na ningependa basi kuwapa fursa hii wanafunzi hawa wangu ambao ni wasichana kwa wavulana. Hawatoki katika shule moja, wanatoka katika shule mbalimbali, ndiposa ni muhimu tu zaidi kwamba niwape fursa kila mmoja wao ajitambulishe. Tuanze kwako.
Ramos Kambu Stella, Chogoria Girls High School.
Violin Akoth, Kisumu Girls High School.
Rhoda Adhiambo, Asumbi Girls High School.
Clinton Aaron kutoka shule ya upili ya Sacred Heart.
Elvis Muguna, Nkubu High School.
Mary Elijah Sayoni from Olkejuado High School.
Collins Matano kutoka Lang'ata High School.
Isaac Sangori, Lolunga Boys.
Tobias Otieno, Mbita High School.
Masa Benson, Kenyatta High School.
Brian Makau, Bungoma High School.
Beryl Ochieng, Kereri Girls.
Michael Jackson, Gobo High School.
Brian Sipei, Dagoretti High School.
Eunice St. Clair Girls.
Asante sana wanafunzi ambao makofi kwenu jamani, jikaribishe wenyewe. Shukran jidan. Wanafunzi ambao wametoka katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kenya ambao wanakusanyika hapa, na hii leo basi tutakuwa tunatagusana nao na kubadilishana mawazo kuhusiana na mambo ambayo wanapaswa wao wanapozungumza hapa, basi wanazungumza kwa niaba ya wanafunzi wengine kote nchini. Ndiposa basi jopo langu litanisaidia hapa sana. Ndugu Maina, jina lako linaniponyoka kidogo.
Dominic Mwasia.
Dominic Mwasia, pole pole. Dominic Mwasia, unahusika na nini? Labda sasa nikuhoji moja kwa moja ndipo nikushike vizuri jina vizuri.
Mimi nafanya kazi na shirika la Kenya Education Fund ambayo inawapatia ufadhili hawa wanafunzi wa kwenye shule tofauti tofauti hapa nchini.
Ndio. Yes.
Lakini mbali na kulipa karo zao, pia tunawaleta pamoja ili tuweze kuwa na mazungumzo.
Hata nimeona leo kunao hapa.
Kunao kadhaa hapa, tuko na wanafunzi kama 85 hivi kutoka shule mbalimbali nchini, ili tuwe na mazungumzo na wao jinsi wanaweza kujimudu kimaisha na pia kuwa watu wazima wa kutegemewa siku za usoni.
85. Aha. Shukrani sana ndugu Dominic Mwasia. Ndugu Dominic Mwasia basi anatoka katika Kenya Education Fund ambayo ni hazina ambayo inahusika na kuwafadhili wanafunzi tulivyodokezewa hapo awali. Ndugu Francis Ng'ang'a, tuelezee kwamba wewe unafanya nini katika Kenya Education Fund?
Kwenye Kenya Education Fund haswa kazi yangu ni kuhakikisha wanafunzi wetu wote wamepata materials ambazo wanahitaji, iwe vitabu, viatu, na pia kuhakikisha kuwa wale ambao hawajaingia kwenye hii shirika letu wamepata application form kwa njia ya wao kuagiza na mimi nawatumia, kazi kama hiyo.
Ndugu Mwasia, mnahusika na wanafunzi ambao wanajiunga na shule za sekondari, sio vyuo ama kitu kama hicho. Labda ufafanue hapo kidogo.
Sana sana ni shule ambazo ni za upili. Wanatuma maombi wakiwa kwenye shule za primary school ama shule za msingi.
Aha, ndio.
Alafu tunaanza kuwafadhili wakianza kidato cha kwanza.
Ndio.
Tunatembea na wao kwa muda wa miaka 4 na kisha baadaye kuna wale ambao tunawapatia scholarship ya mwaka wa kwanza kwenye university.
Aha.
Ndio.
Rahab Githinji, wewe ni mwalimu katika shule ya Antena na bila shaka mwalimu mkuu Bi Jacqueline Mshingo anatazama kipindi akijua kwamba utatoka hapa na ujumbe mzuri umpelekee kwamba ufadhili wa wanafunzi kama hawa kumbe upo, na ina maana kwamba bila shaka basi katika shule yenu mna wanafunzi ambao wanastahili kupewa ufadhili kama huu, na labda
Naam. Nasubiri sana kaka Frank.
na ulikuwa hujui hadi leo umefika hapa ndio unajua.
Mpaka hivi sasa ndo nimejua
Kwa hivyo dau la elimu kumbe imekufaa.
sana tena zaidi.
Asante sana. Haya basi, mtazamaji, basi ndio hivyo, hao wameshajitambulisha, ndugu Dominic Mwasia, ndugu Francis Ng'ang'a, dada Rahab Githinji na mimi Frank Otieno tuko hapa ili kuzungumza na wanafunzi wetu, watuambie kwamba wako hapa wanafanya nini. Tuanze na wewe ambaye kuna kinasa sauti, ni nani? Ehe. Unaitwa nani na mnafanya nini hapa katika hiki kituo?
Naitwa Eunice Sein Ndoki from St. Clair. Nimeitwa kwa workshop ya Kenya Education Fund ili tujifunze mambo mengi kuhusiana na maisha.
Ndio. Asante. Naomba mkabidhi mvulana ambaye yuko hapa. Haraka haraka hiyo kijiji kinasa sauti kije. Aha, jina lako nani ndugu yangu?
Jina langu ni Mary Elijah Sayoni kutoka shule ya upili ya Olkejuado.
Olkejuado.
Niliweza kufika katika idara hii ya Kenya Education Fund tukiwa tumekuja kupatana huku ili tupate kufunzwa mambo zaidi kuhusu maisha yetu. Na tumekuwa tukifunzwa mambo mengi kama vile kujipanga. Tumekuwa
Kujipanga kuwa manamba ama kujipanga kuwa nini?
tukifunzwa vile tunavyojiweka kimaisha, kama vile tunavyoweka katika kile kichumba unachopewa cha kulala.
Ndio.
Unafunzwa jinsi ya kuiweka ikiwe safi kila wakati.
Ndio. Eh? Mambo ni mazuri hapa kumbe. Kwa hivyo itabidi labda nisikie tena kutoka kwake. Wewe bwana, chukua kinasa sauti. Kwa hivyo unafundishwa namna ya kuhusiana na jamii nzima na maisha yako kwa ujumla, life skills. Vitu vidogo vidogo vya maisha, si ndio? Kama hii kipi?
Kwa majina ni Collins Matano kutoka chuo cha upili Lang'ata High School.
Chuo cha upili.
Shule ya upili ya Lang'ata High School.
Naam.
Tumekuja eneo hii ili kupata mafunzo zaidi kuhusu maisha yetu.
Niambie moja kwa moja ni mambo yapi haya ambayo unajifunza?
Tunajifunza jinsi tunavyoweza kujidumu kimaisha baada ya kutoka huko nje na kukabiliana na changamoto zilizo huko.
Naam. Aha.
Jambo la pili, pia wametupea kila kitu kinachoweza kutuwezesha pia kuwa watu wanaotegemewa katika taifa hii.
Aha. Aha, naona jirani yako hapa ana hamu ya kugusa kinasa sauti.
Kwa majina anaitwa Isaac Sangori kutoka Lulunga High School. Tumekuja huku katika hii idara tumepata kufunzwa vitu kama kuepukana na dawa za kulevya, jinsi kama vile watu wanatumiaga madawa za kulevya vibaya, sana sana sisi vijana tukiwa huko nyumbani, tuseme kama likizoni, huwa tunaathiriwa sana na kutumia hizo dawa za kulevya.
Aha. Ndio. Ndio. Umewahi kuonja ile nini inaitwa weed?
Hizo kama hizo.
Umewahi kuonja? Aha. Sasa ulipoonja ilikuwa vipi bwana?
Bana. Bana. So tumepata hizo mafunzo sasa tunaweza kuepukana, tumepata hizo mafunzo tunaweza epukana na hizo vitu kama hizo, kutumia hizo madawa.
Yeah. Yeah.
Pia tumepata pia kuona mbele mbele baada ya kumaliza shule ya upili.
Ah, tayari mnaona mbele kama jirafu.
Sana sana.
Very good. Ah, makofi kwenu jamani. Haya, basi ningependa basi tuendelee na mdahalo huu. Ningependa basi nije hapa katika jukwaa kuu. Ndugu Mwasia, sasa nianze na wewe utuelezee kwamba wanafunzi hawa ninavyowaona wanachangamka na wanafurahia. Wale ambao wanawafundisha mnawatoa wapi? Ni watu wa aina gani na wanaandaa vipi vipindi vyao? Wamepitia maisha mafunzo ya maisha hawa ambao wanawafundisha ni watu wa aina gani?
Asante sana kaka Frank kwa hilo swali.
Ndio.
Naweza sema tu ya kwamba tumetoka mbali.
Naam.
Wakati tulianzisha hili shirika, ilifika wakati tukagundua kwamba wanafunzi wetu mbali na kuwapeleka shule ambazo ni mzuri wanapata mafunzo, kulikuwa na changamoto zingine ambazo ziliwazuilia kusucceed, kufanikiwa katika masomo kwanza, kwa sababu ya zile background ambazo walitoka.
Kufanikiwa maishani. Naam.
Manake wanafunzi wetu walikuwa na changamoto labda za kifamilia, changamoto za kifedha, changamoto za aina nyingi.
Aha.
Na wakiwa wameenda shule ambazo ni mzuri, unapata bado hizo changamoto zinawa affect wakiwa darasani. Sasa tukawa na shida ya kuelewa ni nini ambacho tungeweza kufanya ndio tuweze kuinua esteem yao waweze kuwa kama wanafunzi wengine. Na baadaye tukakutana na watu ambao walikuwa na mentorship program,
Aha. Ndio.
na pia tukawa na uhusiano na Africa Nazarene University ambao walikuwa na mentorship program, na tukaanzisha workshops kama hizi, mahali ambapo tunakuja tunawaleta pamoja. Kwanza wanakutana wao wenyewe wanafunzi na kuelewa ya kwamba si wao peke yake, sio mimi Dominic peke yangu ambao nimetoka kwa background yenye ambao nilitoka, tuko wengi.
Ndio.
Lakini sasa tuko hapa, tuko na hii fursa. Ni vipi tutafanya tuweze kufanikiwa zaidi na kuweza kubenefit kutokana na hii scholarship.
Kwa hivyo ndugu Francis Ng'ang'a, nimewasikiza kwa makini sana na nimeng'amua kwamba hawa wanafunzi hawako hapa katika programu ya kufundishwa tena ama kupigwa msasa mambo ya fizikia, biolojia, nini, mambo ya kawaida ya maisha.
La, la, kwa sababu jukumu la kufunza Mambo ya hesabu, physics, hiyo ni ya mwalimu.
Iko shuleni kule.
Na yeye mwalimu ako na masomo ya kutosha kushughulika na mambo kama hayo. Lakini sasa kama mambo ya mihadarati, tuko kwa jamii ambayo sisi wenyewe tunajua kweli mambo ya mihadarati imekithiri sana. Na hawa wanafunzi wanafaa kuelezewa kwa ile njia ambayo wanaelewa na wakubali kuwa hizi ni changamoto ambazo ziko kwa jamii yao na ni vipi wanaweza epukana nazo. Pengine hata wazazi wao ama mandugu zao wenyewe wanatumia haya mihadarati. Like,
Lakini kwa hata sasa hivi nafikiri mtaala mpya ama curriculum mpya inasisitiza masuala ya life skills, kama sijakosea dada Rahab.
Yes. Yes.
Uko sawa kabisa.
Kwa hivyo mnafanya vipi mambo tofauti? Maanake hata shuleni pia nafikiri kuna mambo ya life skills.
Hata hapo mbeleni bado walikuwa wanafunzwa hata mambo kama reproductive health, hata sisi wenyewe tulifunzwa. Lakini ukienda pale nje ukae na mtu ambaye kweli amepitia haya mambo na ako na ile experience, akuelezee kwa ile mikakati, kweli ukifanya hivi na hivi, kweli utakuwa ukikosea. Yeah? Haya mafunzo yote yako, lakini bado tunapata wanafunzi ambao wanapata mimba kwa shule. Yeah? Kwa nini? Kwa sababu changamoto ambayo iko kwa shule ni tofauti na ile yenye iko nyumbani. Yeah? Na mimba anapatia wapi? Anapatia nyumbani. Utamwelezeaje vile aweze kuelewa kuwa hivi ndivyo nitajikinga? Yeah? So
Dada Rahab, basi naomba uchangie kwa sababu wewe nikiona wewe uko na sifa ya mzazi, uko na sifa ya mwalimu, uko na sifa ya kila kitu katika Kenya hii. Kwa hivyo tuelezee kwamba ukiwa katika majukumu yako pale shuleni, kuna mambo yapi ambayo unayaona kwamba mwanafunzi akienda kule nje anapaswa kuwa ameshaelewa ili maisha yanyooke anapokuwa pale nje?
Asante sana kwa fursa hii. Nafikiri mambo haya na yako pande zote mbili, kwa mtoto msichana na mtoto mvulana, hawana tofauti. Na mambo ambayo yanajitokeza ni kwamba jamii yetu imebadilika katika mienendo ya kuishi siku hizi ukilinganisha na kitambo. Kuna tofauti nyingi sana. Kuna kijana ameongea tu jambo rahisi hapa kama kutengeneza kitanda chake. Ni jambo tu rahisi ambalo pengine mtu atasema kwa hali ya kawaida ni nani ambaye haelewi kwamba ukiamka tengeneza kitanda. Mambo kama mkishamaliza kula chakula, ondoa vikombe, peleka jikoni. Watoto wa siku hizi ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Na nataka kushukuru shirika kama hili kwa sababu jukumu hili walilolifanya lingewezekana likafanywa taifa nzima, tungeenda mbali sana. Lakini sasa hii ni sehemu tu, ni tone tu katika bahari. Ni jukumu kubwa sana kwa sababu ukishaangalia pale shuleni, sasa na wale wanaolala shuleni, wale wanafunzi wa bweni, utakuta tu jambo hilo rahisi la kutengeza kitanda, utamfuata sana. Na si mara moja, sio mbili. Ha? Viatu amevua, ajali zinawekwa wapi? Socks zikivuliwa ziko kote kote. Kwa hivyo mambo haya ni ya msingi na kuna shida kweli. Si kwamba wanafanya tu kazi ambayo inakaa ni rahisi, sio. Sio. Na jambo langu ambalo ningeomba ni ya kwamba wanafunzi hawa wakawe mabalozi wema wanaporudi. Mafundisho wanayoyapata ni ya muhimu sana. Kwa sababu itakuwa tu ni aibu hata kama tunasema tunakimbizana na teknolojia, ili hali ile product ya mwisho tunayoitoa inatuangusha.
Kwa hivyo ningependa basi niwahusishe hawa wanafunzi kwamba sasa hivi alivyotaja Mwalimu Rahab Githinji ni kwamba mnawakilisha wanafunzi wenzenu kule nje. Ningependa mwanze kutueleza mmoja, labda baada ya mwingine, wewe utuambie kwamba wewe umejifunza nini ambacho laiti usingalikuja hapa hivi basi usingalilijua.
Mimi
Angalia huku bwana, achana hiyo kamera. Hiyo kamera haikuhusu wewe.
naitwa Tobias Otieno
Otieno. Hata mimi naitwa Frank Otieno. Naona tumepatana sasa.
kutoka shule ya upili ya kitaifa ya Mbita.
Aha.
Ningependa kusema kuwa kukuja kwangu huku kumenisaidia kwa kupitia hata mimi mwenyewe nimeona ninafaa kuwajibika kupitia njia fulani hadi kwingine.
Ndio. Kama nini, kama uwajibikaji wako unatoka wapi?
Kwa mfano, kulingana na mawaidha ambayo tulipatiwa, Ninafaa kuamka asubuhi, nioge, nifanye usafi mahali nilalapo, ndio niamke niende kwa ratiba fulani.
Ndio.
Na hii inanisaidia niwe na mazoeano ya kuwajibika.
Huyu bwana mdogo ambaye yuko hapo pembeni hapo hivyo, mpe kinaza sauti. Ehe, huyo. Bwana mdogo, wewe nikikuangalia vizuri naona uko kijana makini sana. Uko makini sana kuhusiana na masuala ya maisha, na hata nikikuangalia hata kutabasamu unajua kupanga kutabasamu vizuri. Sasa tuambie bwana mdogo, jina lako nani na umejifunza nini hapa katika maisha yako? Unajimudu vipi kule nje kutokana na vile ulivyofundishwa hapa?
Naitwa Masaa Benson kutoka Kenyatta High School.
Ndio.
Mimi
Kenyatta iko wapi? Nakuru.
Mwatate Taita.
Aha.
Hapa nimepata kujifunza kwamba kila mtu anapaswa kuwa safi kila wakati.
Ndio.
Kama kwa mfano anafaa kuoga kila siku.
Ina maana kwamba kabla hujakuja hapo ulikuwa huogi kila siku. Sasa leo hii umejua kwamba lazima uoge bana. Life skills. Tuambie bwana.
Na pia tumefunzwa kuwa tunapaswa kuwasikiliza walimu wetu wanapotufunza ili tupate yote wanayotufunza.
Hiyo nafikiri umeguess tu hapo. Kuna life skill nataka mtu ataje hapo. Life skill gani? Turushe hapa kwa msichana wa Kisumu Girls. Mara moja leta taka. Msichana wa Kisumu Girls ajitambulishe haraka haraka jina lake tena, alafu ni wewe tu. Wewe ni Asumbi Girls. Tunakuja kwa Asumbi Girls kwanza. Haya, Asumbi Girls, tuelezee kwamba jina lako ni nani na wewe uko hapa. Unaitwa Roda Adhiambo Ayoyo, si ndio? Nakujua mpaka jina lako. Ndio?
Kwa majina ni Roda Adhiambo kutoka Asumbi Girls. Hii workshop ya Kenya Education Fund imenisaidia kwa kuwa nimejifunza kutumia wakati wangu vizuri.
Time management.
Naam.
Ndio? Kwa mfano
Kwa mfano, kama ni wakati wa kusoma, ni wakati wa kusoma shuleni, bali si wakati wa kuzungumza na wanafunzi kwa vitu ambavyo havitakusaidia maishani.
kama gani hivyo vitu vya
Vitu vya unavyofanya nyumbani kama mambo unayokula.
Aha.
Naam.
Kwamba unasumbua wenzako kwamba mazee, unajua sisi kwetu huwa tuna dishi mazee, dishi nyingine kali sana jo.
Naam. Na pia imenisaidia kujua ninachotaka maishani, kuhakikisha kwamba kila wakati ambayo napewa naitumia vyema.
Ndio. Kwa hiyo life skills kwa mfano sasa hata matumizi ya pesa, how you budget your money, that small money, hata kama ni 1000. Itabidi kama wajakufundisha waambie kwamba wakufundishe, kwa sababu tunakuta wengine unapopewa hela za mfuko ni muhula mzima unasaga pesa kama njugu. Ndani ya wiki moja hela zimeisha zote. Kwa hivyo hayo pia unajifunza, si ndio?
Naam.
Mkabidhi huyo
Violin.
violin.
Kwa majina ni Violin Akoth, Kisumu Girls.
Ndio. Sasa wewe umejifunza kwamba ukienda kwenu usisaidie mamako kusafisha vyombo na nini, ama ulikuwa namna gani?
La hasha, nimefunzwa kuwa nikiwa nyumbani napaswa kusaidia wazazi. Pia nimefunzwa kuchagua kazi ambalo nitakalofanya nikimaliza shule.
Ndio.
Kwangu nilikuwa nasema kenye nitapata ndio nitafanya hiyo kazi, lakini kwa leo tumefundishwa kuwa tunafaa kuchagua kazi ambayo tutafanya tukimaliza shule.
Kwa hivyo uwe na malengo maishani kwamba wewe malengo yako ni kuhusiana na taaluma fulani, si ndio?
Naam. Naam.
Kuna mtu yeyote ambaye labda anawashwa na jambo ambalo angependa kuongezea baada ya mabinti au wavulana? Ndio. Wewe ushazungumza bwana, kuna mwingine pale? Kuna mtu hajazungumza. Ehe. Huyu hapa.
Kwa majina naitwa Clinton Harun.
Clinton Harun kutoka shule gani?
Natoka shule ya upili ya Sacred Heart of Jesus Minor Seminary yenye iko Isiolo.
Iko wapi hiyo? Iko Isiolo. Ndio?
Hii workshop ya Kenya Education Fund imeniwezesha kujua jukumu langu katika jamii.
Naam.
Ingawa pia mimi ni mwanafunzi, kuna majukumu ambayo naweza kusaidia jamii kama vile kupanda miti ili kuboresha mazingira.
Very good.
Tunachukua mapumziko mafupi sana, lakini ujue kwamba ni kipindi ambacho kinakufaa wewe na mimi na mtoto wako hapo nyumbani. Tukirudi basi tutakuwa tunaendelea zaidi, tuwasikilize wanafunzi hao wana mambo yapi ya kusema ambayo kwamba hawangekuwa katika kituo hiki basi wasingeyajua. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu, usiende mbali.